Na hizi ni stori za Kitana.
Mtazamaji wa Mudisha TV, leo tumepata nafasi ya kukutana na mkurugenzi wa Mudisha TV. Lengo ni kufahamu namna ambavyo anavyoendesha channel yake au TV yake. Tunafahamu kwamba namna ya kuendesha TV kwamba ni kazi kubwa, lakini ni kitu gani ambacho kilichompelekea hadi yeye kupata pongezi?
Naitwa Mohamed Hamadi, ndio mkurugenzi wa channel ya Mudisha TV, channel ambayo iko online TV na ipo kwenye YouTube channel. Na channel hii ilianza muda mrefu kidogo hapa nyuma kama miaka miwili mitatu, lakini sasa hivi ina subscribe kama 15,000 plus, lakini pia ina viewers wasiopungua 1,300,000.
Tunataka kufahamu kwamba chanzo cha wewe cha kuanzisha YouTube channel nini haswa?
Kimsingi mimi ni mwandishi wa habari ambapo ninafanya na vyombo vya habari vingine, na ninafanya na East Africa TV, lakini pia ninafanya na gazeti la Mwananchi, lakini pia ni mwandaaji wa vipindi vya Radio Sauti ya Injili, na ninaendelea kufanya kazi zangu hizi za uandishi wa habari, na nina miaka isiyopungua 8 hivi nikifanya, niko kwenye tasnia ya habari, lakini njozi yangu ni kuihudumia jamii, na lipo jambo ambalo liliweza kunifanya niweze kuingia kwenye tasnia hii. Na hata hivyo bado nina ndoto ya kutaka hasa kuisaidia jamii, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu kuhakikisha kwamba katika jamii hii mimi ninahitaji kuisaidia, kuihudumu jamii kupitia habari zaidi.
Nadhani mtazamaji ambaye anakutazama lengo lake ni kutaka kufahamu kwamba Mudisha TV ni nini haswa. Hebu tueleze kwa kina.
Kwa maana ya jina Mudisha TV, Mudi maana yake ni jina langu mimi Mohamed, lakini sha ile sha SHA ni maneno ya kwanza ya au ni syllabs zile za mwanzo za jina la mtoto wangu anaitwa Shabani. Kwa hiyo na ni mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo nikasema kwamba katika historia yangu basi angalau niweze kuoanisha na mtoto, yawezekana iko siku akasema naye angetamani kupitia kwenye njia ambazo mimi nimepita.
Mudisha TV inahusika na nini na inalenga watu wa aina gani?
Kimsingi Mudisha TV ni chombo cha habari ambacho kipo ni cha online TV, kwa maana ya ni chombo ambacho kinaendelea kutoa habari na kinahusisha jamii yote, na vijana, wazee, watoto, ni watu wote ambao wanaweza wakapata habari kupitia chombo kile, na zaidi tu ni kwamba hakina mipaka. Na niseme tu kwamba mpaka sasa hivi imeweza kusaidia makundi hayo kwa nyanja mbalimbali. Yako makundi ya watu ambao yako pembezoni, kwa maana ya watu ambao wananyanyasika kwa namna moja ama nyingine, kupitia channel hii wameweza kupata haki zao mbalimbali. Lakini wako watu waliokuwa wanadhulumiwa haki zao mbalimbali kama mambo ya ardhi, mirathi, ndoa, talaka, lakini pia hata kazi. Wote hawa sasa hivi wamenufaika kwa kiwango kikubwa sana na Mudisha TV. Hivi tunavyozungumza, watu wanaendelea kutafuta na kupiga simu kutaka kujua, kutaka kuleta changamoto zao hapa ili mamlaka husika ziweze kuingilia kati na kutatua tatizo lao hilo. Kwa hiyo niseme tu tunawakaribisha wote. Hii ni channel ya wote. Tunakaribisha watu wote waje hapa. Tuungane wote kwa pamoja, tushare, tushirikiane ili mwisho wa siku basi kama una changamoto yako yoyote ile, lengo sisi ni tuko katikati ya wananchi na serikali. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa link kati ya serikali na wananchi. Wananchi tuambie wewe una changamoto gani hapo ulipo, lakini pia wewe serikali tuambie ni nini ambacho unataka wananchi wakielewe. Kwa pamoja hapo tutaweza kwenda pale ambapo tunakusudia. Na lengo pia ni kuhakikisha kwamba serikali iliyoko madarakani, hasa hii inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, iweze kuwafikia wananchi kiurahisi. Wananchi waweze kumuelewa Mama Samia Suluhu Hassan kwa urahisi, waweze kufahamu serikali yao ni kitu gani ambacho kinafanyika.
Stori za Kitana.
Nataka kufahamu sababu za wewe kupata pongezi.
Maana tumeona hapa hiki ni cheti.
Kimsingi nakumbuka tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2023, kuna waziri Dorothy Gwajima ameunda NGO ambayo ina jukumu la kuhakikisha kwamba inakabiliana na vitendo vya ukatili. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba sisi kama Mudisha tuliamua kumuunga mkono, na kwa kuwa wilaya ya Kiteto na mkoa wa Manyara ni miongoni mwa mikoa ambayo ina changamoto ya vitendo vya ukatili, na kwa hapa nchini mkoa wa Manyara ni wa kwanza kwa ukatili. Tumelazimika kuandika habari nyingi sana ambazo zinahusiana na vitendo vya ukatili ili jamii iache vitendo hivi vya ukatili. Kuna ubakaji, kuna ukeketaji, kuna vipigo, lakini pia kuna ukatili wa maneno, lakini pia kuna ukatili wa kiuchumi. Haya yote kwa pamoja tunahakikisha kwamba jamii inapata uelewa na iache, kwa sababu kuna madhara makubwa sana yanayotokana na vitendo hivyo. Kwa hiyo sasa, kwa swala la kupata cheti hiki ni baada tu ya kuandika habari kubwa ambayo iliweza kumshtua na kuishtua serikali kuhusiana na mwanaume mmoja ambaye aliamua kuishi na watoto wake watano wa kuwazaa ni katika eneo hili hili la hapa Kiteto. Tulipoandika ile habari ilishtusha jamii, lakini pia hata serikali ilishtuka, lakini mwisho wa siku yule baba alikamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, na hivi tunavyozungumza ni kwamba amefungwa miaka 150. Na hii ni katika ile hali tu ya kila anayepaswa kupata haki basi apatiwe kwa wakati. Na huyo baba hicho ambacho amekipata kwa maana ya kifungo cha miaka 150 ndiyo haki yake ambayo amestahili kuipata.
Tunafahamu kwamba kuendesha TV ni kazi ngumu, na we ni miongoni mwa wamiliki wa TV. Labda ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Kimsingi uendeshaji wa TV ni gharama. Online TV ni gharama, lakini pia inahitaji mtu awe mbunifu sana mpaka channel yako iweze kufuatwa. Maana yake lazima uwe mbunifu, lazima uhakikisha unapeleka habari ambazo zinahitajika ndani ya jamii na kwa makundi hayo kwa kiwango kinachotakiwa. Kinachotakiwa hapa ni watu wanahitaji habari zinazohusu wao. Kama ni serikali, serikali wanahitaji habari zinazohusu wao serikali na shughuli zao. Lakini hata jamii yenyewe inahitaji habari zinazohusu wao. Sasa kama utaweza kufikia jamii kwa kiwango hicho, maana yake kuna uwezekano mkubwa sasa wa kujikuta kwamba makundi yote haya, serikali pamoja na jamii, wakawa pamoja na wewe. Lakini kama hutoweza kuandika habari zao, maana yake si rahisi sasa TV yako kuendelea kufuatiliwa.
Na mtazamaji wa Mudisha TV, kama ambavyo ulivyomsikia mkurugenzi wa Mudisha TV, tumezungumza mengi lakini muda si rafiki. Nilikuwa na mkurugenzi wa Mudisha TV Mohamed Hamad. Mimi ni Kitana Hamisi. Hadi wakati mwingine.
Asante sana.
Stori za Kitana.